All right. Rolling.
Ni aje wadau, leo tuko hapa City Park with this wonderful crew.
The crew.
About me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
So basically leo tunataka kuongelea toxic parents.
Aha.
Kila msee, hii time tumekaa corona, tumekaa home sana na wazazi na tumeweza kuona other sides of their personality other than the heroes tunaonanga. And they are our heroes for real and we really love them. But you know, no human being is perfect. Tumeona sides zao zingine mingi zenye we don't really like, tumedisagree nao watu. The law of kesi baadaye haijaikuwa prevalent kama hii time. And so we just wanted to spark the conversation. Let's do that.
Kama kawaida yetu.
Kama kawaida.
Kama kawaida yetu tu.
Najua mnyi pia mnakuwa part of it. Kwani is nini?
Si hata nyinyi mnakuwa part of it.
Ni mshakuwa mshaingia hii story.
Mshaingia. Niambie Nanjala.
Thank you for focusing on me.
Thank you. I'm here. I'm here.
Yeah. So,
Eh.
let me tell you, jana, guy, ngoja. Jana I was watching a movie. Actually, ni Alex aliniambia kuhusu hiyo movie. Inaitwa Honey Boy. And it's about this actor who talks about, like, the whole movie is about his life, vile alikuwa mtoi when he was growing up and all. Shia something, Shia LaBeouf. Anakuanga kwa Transformers. So yeah, he was talking about he grew up with his father and the way his father was mistreating him, which led to him becoming a drug addict, akapelekwa rehab and all. So like his character at the moment is because of his father who was toxic.
But
So yeah.
unajua nini? Hizi vitu by the way unaweza trace back to the childhood. Ulisema ile yenye nilitweet eh.
Kila kitu. Kila kitu ni
Hiyo joy una find ukicome back and blaming everything of who you are back on your childhood and your parents and then tracing vitu zao the way they are na venye wako damaged to their parents.
to childhood. Parents wao, childhood to parents wao na childhood yao.
Na the cycle is endless. The cycle is endless.
But then that's what makes this whole thing. That's what makes this whole thing forgiveness ikuje so easily because sasa hizi issues zote si ati wasee wanakuanga toxic wakitaka mostly.
Yeah, true. You need to understand where people are coming from. True. But haifai pia to encourage. Ubaya watu tumenini generally hata in relationships. Hadi sahi watu wame embrace hiyo stuff.
Mamim, eh?
Mami, unajua hiyo ni culture tunajaribu tunazidi ku advance.
Eh? Wamefanya ati sijui ikue kitu sexy, eh? Sijui a toxic boyfriend, sijui what.
Mazi ikuwe attractive. Mazi imagine watu wana ati unaachwa because wewe si toxic.
Eh.
Ati mazi
Eh, surely.
yo uniumizi. Basically unasema because you're not being a bad person to me, I'm leaving you.
Na sasa imekuwa normalized.
Imekuwa normalized sana.
Imekuwa na tunaendelea, hii culture yetu inaendelea
Yeah.
Kuipopularize msee, watu wanaiweka
kuipopularize.
Na lazima tuiaddress.
Twitter kani joke, lakini ni kitu mbaya sana.
Lazima tuiaddress.
Lazima tu address by the way.
Tusipo address hiyo cycle ya watu wa jahil, unapata parent wako labda alikuwa na toxic parent. Amekulea in a certain way, umeonekiwa toxic kidogo, maybe umepigwa sana nini, alafu una hold grudge, hautaki ku make amends. Na saa zingine siwezi jiblame ama ni blame sisi as the young people, juu maybe hatujui tutaiaddress aje, but you have to find a way that you can address it, ndio ukipata mtoto usilete hiyo negative energy kwa hiyo mtoi,
True.
Very
True.
otherwise itakuwa tu cycle haiishi.
true.
Hii stuff tu ni the same na bullying.
It's the same tu.
Mimi na relate na bullying ya high school.
Yes.
Mazee high school unaweza imagine watu wanakuwa cruel to form 1. Hujui umsee ni innocent.
Hata hujaimuona.
Kwanza unajua hiyo bullying yako, mazee hujai muona hadi you don't even care about him.
Ah.
Lakini hajai kufanyia makosa, lakini unakuwa mcruel kwake hadi unampiga msee. Unampiga for nini? Unamtafutia makosa. You're naturally angry at them. Na hata hujai kutana naye just because the same was done to you.
Ati juu ni culture.
Mazee heal. Hadi juu culture msee. Hadi fucking heal mazee.
We need to heal.
We need to heal.
We need to heal.
And that's hadi imeendelea hadi kwa nini tradition ya kwa tunasema Africa needs to heal. Africa, Kenya, twende tu Kenya. Kenya needs to heal. Sisi unaona venye tunafanya sasa hii, leaders wetu walikuwa oppressed na nini? Walikuwa oppressed na the colonialists, si ndio? Hao wakapata waliingia in a system in which the person in power really oppresses the wenye wako chini yake for economic gain first of all, and also for just cause they can. Unaona hiyo for economic gain. Sasa venye leaders waliingia system iko already hivyo, na pia kuna hiyo uchungu ya walifanyiwa hivyo, wakakuja wakafanyia Kenyans.
The next generation of leaders wakakam pia wameendelea hiyo tradition. Umeget?
Yeah.
We never healed from what the white man did to us.
Yes.
Na ikafanya hadi tumenini.
And especially in policing, kulikuwa na documentary ya John Allan Namu. Alikuwa anaangalia police brutality. It's on YouTube. Ukitrace back, police brutality ilianza from the colonial times when the first police nini was set up in the country.
Oh.
Unapata walitrainiwa kwenda out kufish for the Mau Mau, waliekewa hiyo brutality as early as then.
Oh. Wale the African policemen who are working for walikuwa na ile kofia red.
Walikuwa wanaitwaje? Yeah.
Wale masnitch, hao ndo walikuwa
Wale masnitch
Wale masnitch
maswara. Hao ndo maswara hao.
mazee, hao ni masnitches mazee.
bas.
Ah.
Hao ndio walikuwa the first police na walifunzwa ku hate on the fellow black man mwenzao.
Mazee, hao walifunza mazee una snitch on your own person and you're snitching on your oppressor.
Yes.
To your oppressor msee.
So hiyo system ikakuwa tu inculcated in people tu pole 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 pole, ikaendelea.
Ah. Walai.
Oh. Sasa sisi wenyewe tukapata power after independence. But the first police wenye walipata power after independence ni wenye walitrainiwa before independence. And that has been the same police yenye tuko nayo hadi leo.
Ah. Hadi sahi. Walai.
So issue kama ya police brutality ndio it's just a toxic cycle.
It's just a toxic cycle of that
Yes. Yes, it is. It's a toxic cycle.
of people. So back to our topic.
Yeah.
Hii toxicity ya parents tunaonanga kwa situations kama gani sasa?
Ah, bas.
Tunazionanga aje? How does that manifest?
Relationships.
Sasa wewe
Ehe.
For real. As in, when your parents, like you can, kama uko na toxic parents, somehow it will affect your relationships in future as you grow, how you relate with people, how you relate with your friends, how you relate with, yeah.
Okay. True. True.
So
There's this you're right.
Yeah.
Kuna hii I was reading somewhere that people watu wa nini when looking and falling in love, looking for and falling in love, wase end up anatafuta a familiar environment to the ones that they were in when they were kids.
Stop up.
That's why kids unapatanga girls with absentee fathers, unaweza pata wanapendanga wanaume wako on and off. Una get?
Oh, okay, yeah.
Nani wazee, imagine ni ukweli.
And it's sad.
It's really sad. Some mtu ali grow up in a loving family. Kama uli grow up in a place kila mtu alikuwa so loving and everyone around you, hadi wewe unakuanga loving, unaget, unakuwa na a lot of love to give. Juu umezoea na pia una expect a lot of love to be received. Sasa shida unaona upbringing ya mtu venye inaweza come, mtu ametoka upbringing yenye hakuna love kwa familia yao, yeye amezoea representation yao ya love ni kidogo, yani tu the bare minimum. Hapo sana unapatanga watu wakutani hadi kwa relationship. Juu wewe una expect upewe love mob na attention mingi na mtu ako always around, kama venye ka parents wao walikuanga hivyo na labda siblings wake, unajua, and always supporting, always asking them what they are doing, being part of it.
Yeah.
Alafu kuna family zenye watu hata waongeangi, zenye watu wana nini, wanakuanga wewe unafika kama umeingia bedroom yako na ni hivyo tu inaji
Eh, wanafikanga tu waki Ah. Sasa mko understand swali yangu. Swali yangu ilikuwa what is the manifestation of toxicity in parents?
oh occurrences in parents.
Inakwanga aje?
Unaweza pata maybe unakuwa blamed for hata vitu ndogo ndogo. Unashangaa, really, really, is it kenye nimefanya ndio inakukasirisha ama ni nini inakukasirisha? Personally naweza sema kuchapwa. Mi wacha niongelele kuchapwa juu kaa toxicity zi kuchapwa ukiwa mtoto, na si kuchapwa ile kidogo. Kuna vile unaweza pigwa hata wewe like ushangae, kwani we ni nini?
Kwani we ni na hiyo wase wame glorify, by the way, wase glorify kuchapwa, wase husema
So glorified, yeah.
Mazee, do it hiyo ni serious msee.
ati wame become the people they've become through kuchapwa.
Alafu another nini? Kwanza the most mi yenye the most nimeona sana vile inajimanifest.
Ehe.
Wazazi kujam juu upendi vitu wenye wanapenda.
Bas.
Kuja mazee, mbona inakusumbua?
Bas.
Why is it personal? Unajua wanashangaa kama kwetu sasa nakuanga nini? Kuna tradition ya farming, ni farmers, unajua? Hadi kwetu ni LD, kuna shamba, compound yetu kuna shamba. Na mi honestly, mi sipendi farming.
Twende kwa park.
Farming ni kazi chafu man. Mi si mind, nafanyanga, nimefanya mob. Mi nakwambia kazi nimefanya farming ni mob bro. Ni mob.
Lakini uipendi au uipendi?
Ni nini? Lakini mimi nachukia. Lakini ina offend wazazi wangu venye mimi naichukia. Ina offend sana. Mimi hadi mimi naambia mimi siwezi fanya farming nikiwa mbigi. I will not do anything related to farming. Na watu nikiambia hivyo wase watu wanasema uje grow up. That's so absurd msee. Wewe shida yako nini? Unajua wanashangaa ati watu wanasema uta grow up tuone vile lazima ufanye farming in your life.
Ehe.
Mimi sitafanya by the way. I'm okay with buying my food. And if you have problem with it, and I'm supporting businesses.
And you're supporting businesses of people who actually are passionate
People who actually enjoy doing that.
about this.
Mwanzo mnakosana na wazazi juu unakataa kwenda shamba. Yaani it's frustrating.
Mi niko na example ya kitu kama Unajua saa zingine unapata uko in a situation where haujaifurahisha huu mzee, haujaifurahisha wazazi, hata ufanye nini, no matter what, like unaweza kuwa kuna hii act ya unafaa kufanya msee asi inaitwangaje, asikuwe laxity, asikuwe na laxity. So usifanye msee ati afeel ako good enough, lakini bado pia hafai kwenda extreme ya hiyo. Hafai kila saa tu kushow mtoi wako yes shit, like ana blunder tu kila stuff, una
Exactly. Yeah.
Una rub it in.
Flash out.
una rub it in,
Una rub it in, una rub it in msee, ati vile umeblanda msee.
unajua as a parent I think role yako as a parent inafaa kuwa kucoach mtoi wako, kummotivate, kumencourage afanye aget better kwa hizo vitu zenye unaona ako good at, na vitu zenye ako bad at either achane nazo, juu probably hata most of them hazikuwangi worse, ama utafute vile anaweza kuwa encouraged kufanya vizuri, si tu kuonyesha tu msee, yani hadi unafanya msee anakuwa tu amechoka.
Eh, usinini.
Hadi msee unaweza fanya achievement fit, unaweza fanya kitu poa yenye wewe una believe ni poa, hadi wase wengi wana kucongratulate, wase wengi wanaweza nice na hiyo kazi yenye umedo, but huwezi share na parents wako juu wao wataona tu the mistakes in it, wataona vile una waste time, hata wanaweza sema una waste time au kitu kaa hiyo.
Yeah, actually ulikuwa umeuliza ni nini inaweza onyesha toxicity kwa nini, kwa toxic parents, ndio growing up. Hiyo ni a very big factor. Them always saying negative things about you more than vile wanasema vitu positive. Unajua kuna ile yenye tunaitikia, we umekuwa na tabia mbaya, unafanyanga hivi na hivi, but ikifika extent yenye una insultiwa, you know people have been through things like that, your parent insulting you, and when your mom or your dad anakuinsult hausahauingi. I don't know if I'm wrong. Hata grow up inakuaffectingi na unakumbukanga at one point mamangu maybe aliniita hivi, na kama ni repeated enough, unaamini we ni mjinga, for instance, ama unaona you're not good enough.
True, inakuaffectingi, inaweza kuscar for life msee. Hadi inaweza kunini? True, true.
Inaingia hadi ukiwa mtu mzima uko insecure. Ukiulizwa why are you insecure, hujui kwa nini uko insecure.
Exactly. Unajua kitu inaletanga insecurities mingi sana.
Lakini nakuleta insecure because hujaipewa confidence yenye uligrow nayo.
The environment you grow up in.
Mimi napenda Kanye West, eh? Na Kanye West anasemanga ali grow up na mama yake, mama yake ni mwalimu. The mother was a teacher, she passed on. But Kanye anasemanga the mom always told him that he could be anything that he wants to be and he could rule the world. And Kanye believed that at a very young age. Ukiangalia Kanye West hadi saa hii ni nini hajadu? Ana run for presidency.
True. True.
Ameachieve everything he said that he'd go out and do. Just because anajiamini. Alianza as a producer, akaambia Jay-Z I can rap, akarap.
Na akashine.
Tukamjua na akashine.
Sasa hadi ni bora kushinda
Sasa hii hakuna mtu ajui Kanye West.
Hiyo ndo like CEO wa Adidas ama nini?
Jay-Z. $5 billion. Zi ana work hizi ni wana work na Adidas.
Ah, yeye ni wako na partnership na Adidas na
Oh,
Na Adidas kwa viatu.
ana own Yeezy.
Na anaoni hizi na hizi ni big.
And he's a billionaire.
Kila mtu, karibu kila boy anakuanga na hizi siku hizi.
So what if to raise watoto wetu differently?
Saved the day.
What if tuwaambie they are something
Angel Arahiro.
I'm a hero.
beautiful ama wanaweza fanya kitu poa? What if to change narrative?
True.
Isikuwe tu ni kukemea watoto.
True. Unajua
Ile mbali watafika.
What if
What if?
a lot of great people wametoka from nini, walikuwa na great parents.
Yes.
A lot. Unaona watu wengi wanakujanga wenye wanaona mpaka mama zao.
Them.
Kwanza great mothers. Unapatanga wase wengi wenye ni nini? Wase wengi wenye ona mtu kama Burna Boy. Umeona relationship ya Burna Boy na mamake?
Burna Boy na mama yake. Mama yake ndio manager wake.
Hey.
Maana Burna Boy ni the best African artist tumewahi nayo. Without a lie, he's the most African, the most cultured.
At the moment he is.
At the moment he is, hakuna mwenye tumai.
Yeah.
Hadi nana
Hata Wizkid hakufika hapo.
Zi, unajua msee ni vile yako na culture.
Yeah.
Yako yani yeye yako na something anasema na
Yes. Ana stand on something.
exactly, you stand for something.
Thank you.
Na ana represent, as in everything about his music represents his Africanness.
Thank you. Yeah. Yes.
And that's really beautiful. But anyway, unaona mtu kama Burna Boy anakujanga na mama yake. Kila msee akiendanga au ukiona ma Oscar celebration, wasa wakiwin Oscars, Emmys, BETs, lazima hawa wasee huthankingi mama zao sana sana. Sima notice.
Jo.
Ni
Foundation. Foundation is everything.
as in parenting yako iko na nini? Parenting yenye ulipitia iko na very big role to play kwa who you become na the things you achieve.
Yeah.
Juu unapata hadi hiyo courage na hiyo psyche ya kunini. Unapata hiyo courage na psyche ya kupursue hizo vitu.
Sio utamu. Unaenda kwa maji.
Lakini nonetheless pia kuna wasee, regardless kuna wasee pia wame make it from bad
By the way.
Yeah, true.
parenting, kuna wengine wame make it from the streets. Na hao pia hao wasee ni ma legend for doing that despite everything being against you and all the odds and still
However, they iko na what like hiyo bad parenting and stuff has A lifelong effect.
Uzuri ya binadamu anything.
It has a life.
Yani kuna vitu tu utakuwa ukifanya, you don't know why you do things or why you're like this, but ukitrace back, you're like, it has something to do with how I was raised.
True. It has something to do. Alafu tena wazazi wanafaa kujifunza kuangalia from the eyes of their children. Hiyo kitu wamekataa. Wamekataa. Yaani hawatakangi, Wako rigid msee.
Hawataki.
Hadi huwezi muexplainia. Kabla uexplainia mzazi tunafanya nini sasa hii mambo.
Unafaa ufikirie, ufikirie script.
Lazima Wording useme. Yaani
Na hii ni kitu inafaa kuwa tu conversation tu yenye mnaongea Virahisi tu, passionately about, but unafind msee ni passion yake, but ana
Passionately. Ngumu kuexplainia.
But I guess pia it's how they were raised, unaona? How they were raised ndo sawa.
They came into a very
They became how now they raise us. Even us will have a way in which we raise our children.
Sasa listen to this. Listen to this. Ini pause. If you are going to be a parent or if you are a parent, fikiria sana about vile wewe uliraisiwa. Uone impact yenye vile wewe uliraisiwa. What impact it has on you at the moment. Ujiangalie by the way, uone vile unafanya vitu. Ndio usilete trauma. Juu vitu most zenye wazazi wanafanya inaleta lifelong trauma, lifelong trauma to people. To people, mtu maisha yake yote juu. Maisha yake yote anaishi juu. Juu tu ya simple things. Simple things.
Utakanyaga matope.
Poza, poza.
Ah, nimecheki. Thanks.
Na niko tempted.
Lifesaver. Lifesaver. You saved my life.
Tafutiwe cape, atafutiwe cape, atafutiwe cape.
Ah, yeah.
Atafutiwe cape bana.
Cape, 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 cape.
Not all heroes wear a cape.
Not.
Crown. I need a crown. Not even a cape.
Ah. Ish. Hey, dida ni gori.
Msee, niko tempted kukanyaga hii matope. Inakaa poa.
Kanyaga. Inakaa fiti.
Kautoto fulani kwa umbali.
Kanyaga alafu
Jaribu, jaribu tu tuone what happens.
Ah. Wow,
Hey. Sasa mkubwa. Pita, simu iko vitu. Si poa. Si poa, si poa, si poa, si poa.
Nilicheka hiyo design.
Si freshi.
Si poa, si fresh.
Si freshi.
Si fresh. Not good. Not good.
Kulikuwa na earthquake Wallace, tuseme hivi.
Kulikuwa na earthquake.
Sasa utaanguka tena.
Kulikuwa na earthquake.
So, in conclusion, parents really need to understand that your parenting iko na lifelong effect. I don't think there's a single other factor that influences someone's life as much as your parenting, because mtoto akiwa mtoto ndo ana form, unajua, that's when the character is forming. You're part of the molding of this personality and this character. Ndo maana before you just go at matters, before uingilie matters, yani hivyo tu bila kufikiria, first of all consider the effect that it will have on your child, not only the right then and in their feelings, but how they will turn out in the future.
You guys should really think before you get children, because how you raise them is going to affect them in future. So yeah, fikiria. You don't have to get children if you're not ready or if you know you're not gonna be a good parent.
Si lazima.
Si must. Kuna haja ya kuforce issues.
Acha tu. Acha tu.
Wallace.
Eh, ni hivyo.
Ngedo. Situambie last words.
Oh, mi niko. So we chilled Memorial Park.
Bado hujaongea.
So according to toxicity, ama toxicity.
Yeah.
So as venye wamesema, you don't have to do it. Saa zingine tu unakaa kuchill. Then you learn from the world. Dunia ikufunze polepole in how you raise your children and everything will go well.
Wallace.
Peace. Man of few words. Any final words, Alex?
On toxic parents, I feel like it's something that should be addressed.
Yeah.
The number one obstacle ni how do you address it? Because unapata watu hawezi ongea na parents wao, hawezi kuwa open to that extent, like sipendi vile unanitreat. Tusiogope ku make mistakes. Hata si tu make mistakes as parents.
Yeah.
Hata kuwa saints.
We won't be perfect. We can't be perfect.
We won't be perfect. Lakini yeah,
But a very important point umesema ni healing. We really need to understand where it came from, to study, tuangalie the root.
healing, yeah, healing. Ah, yeah. Yes.
By the way, we've all gone through things.
Yes.
Kila mtu amekuwa na some, as in, vitu mingi yenye umepitia yenye imekuharm as a child, yenye imeform character yako and what not. Go back, urudi, uziangalie, uzibreak, as in, why am I like this?
Utake time, ufikirie, umeditate, ujifix, yani make sure umejifix before you go into, and not only from your parents, all the trauma umepitia through life na watu wamekuumiza, hizo vitu zote, and the broken relationships, the times umeclown, times umeachwa, heal kabisa, because parenthood is a big responsibility.
And especially relationships. Heal kabisa.
It's a really
It's a very big responsibility. It's not longer about you. It's about now the kid growing up.
Exactly. Someone else's life matters more to you than your own.
Yes, than your own.
And forever it's like that. It's a bond forever.
Bond for life. But then Kizazi leo iko in the house, Kizazi Youth iko well represented hapa by me, I'm called Alex. Na nimefurahi kuwa na Art Lab. Na we need more real content out there. Tunafaa kuwa na content real yenye hata inaongelelea who we are as a country, who the youth, sisi ni kina nani, unajua hiyo conversation lazima tukue nayo, tukue true to ourselves.
And the youth.
Na ndio maana napenda Art Lab, mko na authenticity fulani. Kasa hii mko Joseph Murumbi Memorial, the unsung heroes mazee.
Man, the unsung heroes. We are going to do a show about this. Stay tuned by the way, very soon.
Yeah.
So here from the beautiful Joseph Murumbi Memorial, I really like to thank you all. Mmekam leo, mmekuwa with us throughout the journey. We've been a bit tired because we've been walking around, but we've pulled through to the end. You pulled through to the end, and that's why we love you, man. That's why we love you guys. Thank you so much.
Yeah.
Anyway, if you like this content, subscribe. Mtuambie what you think about it, if you'd like to us to venture more into this kind of thing. And we really appreciate your feedback. We read your comments. Mnaweza tupata anywhere.
Yes.
Feel free to DM any of us in the team. We really thank Kizazi. You guys pulled through for us.
Wazi sana. Asante sana. Pleasure, man.
Shukran, wazee.
Pleasure to be here, mazee.
Man, it's pleasure to do works of passion, things that we actually enjoy and have a meaning and to have an impact.
Yeah. Yeah. Yes.
So see you next time.